Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tuko katika kipindi cha Kwaresima na tunayatazama majaribu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayatazama majaribu ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa nyikani. Tumeshayaona majaribu mawili na sasa tunaenda katika jaribu la mwisho la tatu. Tunaongozwa na Injili ya Yohana sura ya 4. Tutaanza kusoma mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Amen. Pendwa mtazamaji wa kipindi cha mkate wa leo, bila shaka unafuatana nami. Nami nikuombe usiache kufuatana nami. Tumelifikia jaribu la mwisho la Bwana wetu Yesu Kristo alilojaribiwa na Shetani. Nalo ni hili. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Mlima mrefu mno kuliko yote ulimwenguni upo. Sasa labda alimpeleka kwenye mlima huo, hatujui kwa hakika. Lakini kitu muhimu hapa ni kwamba Yesu na Shetani walikuwa wanaweza kuongea iwapo tayari wao ni maadui wawili, kila mmoja ni adui wa mwenzake. Sasa akiwa pale mlimani alipompeleka, mlima mrefu mno, maana yake unaposema mrefu mno, maana yake huu ndio mlima mrefu kuliko yote, ndiko alikopelekwa. Sasa akaonyeshwa kila kitu cha duniani, kila kitu akaona. Na Yesu hakusita kutazama, akatazama vyote akaona. Sasa kitu kilichotokea, Shetani akamwambia, haya yote nitakupa, ila uanguke na kunisujudia. Anguka na kunisujudia, yani nipigie magoti unisujudie. Anguka nisujudie mimi. Kwa lugha nyingine anamwambia, haya yote ninaweza kukupa unisujudie kama Mungu wako. Ukinisujudia kama Mungu wako, haya yote nitakupa, maana yako katika uwezo wangu. Ndicho Shetani alichomwambia Yesu, kwamba haya yote niliyokuonyesha yako kwenye uwezo wangu. Kwa hiyo ukitaka nikupe, sharti wewe nifanye mimi kuwa Mungu wako, anguka sasa hivi nisujudie, la sivyo sikupi. Sasa angalia jibu la Yesu lilikuwaje? Jibu la Yesu lilikuwa hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ndipo akamwambia, nenda zako Shetani, nenda zako, toka hapa. Kwa kifupi anamwambia, wewe hujawahi kuwa Mungu na hutakuwa Mungu kwangu. Wewe ondoka, toka zako. Kwa hiyo akamfukuza akaondoka. Kwa nini akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake? Mimi namjua Mungu. Hapa Yesu anamwambia, Mungu anayestahili kuabudiwa namjua, sio wewe. Wewe si kitu, si lolote kwangu. Ondoka, nenda zako Shetani, hustahili kuwa pamoja nami, wala mimi wewe hustahili mimi nikakuabudu. Wewe ni nani?
Toka zako. Shetani akaondoka. Biblia inasema kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamsujudia. Sio tu akamwacha, kwa kifupi akatoroka, akaondoka, maana ameshashindwa majaribu yote matatu, ameshindwa. Kwa hiyo ikabidi atoroke. Na alipotoroka, Biblia inasema wakaja malaika kutoka mbinguni kuja kumtumikia Yesu Kristo, kuja kumhudumia, kuja kumpa yanayomstahili, kuja kumpongeza pia kwa ushindi wa kumshinda shetani, kwa ushindi mkubwa aliyomshinda shetani. Haya majaribu matatu, kama ukikaa vibaya ni rahisi kunaswa, lakini Yesu alijua mtego wote, akanasua mtego mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo katika maisha yako na maisha yangu, ujue hakika kwamba shetani anaweza kukutega kupitia Biblia hii unayoisoma na akakunasa. Lakini ukiwa pamoja na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ndani yako, atakufunulia mara na utamshinda shetani mara moja na kumwambia toka, nimekutambua wewe ni shetani, toka zako. Kwa jina la Yesu atatoka na atakuacha na malaika watakuja kukuhudumia. Hili ni jambo jema na la ajabu sana. Pendwa, kwa kipindi changu hiki cha mkate wa leo, nikusihi sana usiache kulisoma neno la Mungu, yaani Biblia, kila siku za maisha yako. Kwa nini? Katika Biblia kuna nini? Katika Biblia kuna ushindi. Katika Biblia kuna ushindi. Upi? Wa kumshinda shetani, wa kuyashinda majaribu. Huwezi kuyashinda hivi hivi, lazima upitie neno la Mungu. Kumbuka kila mara katika majaribu yote matatu Yesu alijibu akisema imeandikwa. Kila siku usiache kusoma yaliyoandikwa katika Biblia. Hata kwa dakika kidogo soma neno la Mungu, utapata faida yake. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri, nikutakie kila jema litokalo kwa Mungu, na ushindi utokao kwa Mungu uwe juu yako katika maisha yako. Acha nikuombee. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki muhimu cha mkate wa leo. Usiache kumbariki e Bwana, usiache kuwa pamoja naye, usiache kubariki kazi za mikono yake, usiache kuyabarikia maisha yake, yeye na familia yake. Usimsahau e Bwana, uwe ngome imara kwake, maana shetani hutuwinda siku zote. Msaidie anapowindwa, anapotafutwa, umfunike kwa damu yako Yesu Kristo. Mpe kushinda, mpe kung'amua mtego ya shetani na kuondoka na kuruka mbali na mitego hiyo, katika jina la Kristo Bwana wetu. Barikia kazi za mikono yake, barikia watoto wake, wazazi wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pia usiache kubariki kuingia na kutoka kwake siku zote. Nami nimemwombea kwa imani nikijua ushindi ni wake, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen.